Mimi ni machinga, naenda kutembeza vyombo, naenda kutafuta riziki. Sasa kama magari hayaendi, ina maana familia yangu leo haili.
Ni miongoni mwa baadhi ya abiria ambao walitarajia kusafiri leo wakitokea stendi kuu ya mabasi Bukoba na kuelekea maeneo mbalimbali ya mkoa wa Kagera, ambapo wamekuta madereva wamegoma kufanya kazi kwa kile wanachodai kuwa kilio chao cha kupandishwa nauli bado hakijasikilizwa.
Kwa jina naitwa Anastera Dominic. Mimi ni mjasiriamali, nasafiri kwenda Biango. Sasa nashangaa nimefika hapa stendi magari siyaoni, naulizia, jamani magari yako wapi? Wanasema magari yamegoma, na mimi natafuta riziki. Sasa tufanyeje? Mimi ni machinga, naenda kutembeza vyombo, naenda kutafuta riziki. Sasa kama magari hayaendi, ina maana familia yangu leo haili. Kwa kweli abiria tumeathirika. Mafuta yamepanda, wanasema mafuta yamepanda, nauli imepanda. Ukifika kwenye gari mzigo wanataka ulipe, wanataka we mwenyewe ulipe. Ukienda kule umezunguka, siku nyingine hujauza. Kwa kweli ni shida. Mheshimiwa Rais aliangalie hili, atusaidie sisi wajasiriamali wadogo wadogo.
Kwa majina anaitwa Abdurrahim Suleiman Bigirwa, ni mhudumu wa magari ya kutoka Bukoba kwenda Mtukura. Sisi changamoto yetu kubwa sana ni katika ishu ya usafirishaji. Katika ishu ya usafirishaji, changamoto kubwa tuliokuwa nayo ni kipato. Kwa kweli ukiangalia kipato chetu tunavyopata kulingana na hizi bei za nauli zilizopo ni changamoto. Ukiangalia sisi kutoka Bukoba kwenda Mtukura inakuwa ni kilomita 82. Kutoka Mtukura kurudi Bukoba inakuwa kilomita 82. Ukijumlisha inakuwa 164. Hizo kilomita 164, mafuta tunayotumia, gari inayotumia mafuta kidogo inatumia lita 24. Lita 24 ukipiga mahesabu inakuwa shilingi kwa bei iliyopo ya sasa inakuwa shilingi 73,843. Ukipiga mahesabu hiyo, sisi abiria tunaopakia tunapakia abiria 19 sitting capacity ya serikali ambayo inahitaji abiria 19 ukilinganisha na kwa shilingi 3,000 inakuwa shilingi 57,000. 57,000 ukizidisha mara mbili, Mungu amekusaidia upata abiria kwenda na kurudi, unakuwa na shilingi 100,000 shilingi 14,000. 100,000 shilingi 14,000 ukitoa hii hela ambayo inakuwa hii hela ya mafuta, ukitoa 100,000 na shilingi 14,000 inakuwa shilingi 44,000 inakuwa imebaki hapo. Ukitoa gharama za halmashauri za ushuru ambao Bukoba nalipa shilingi 1,000, wilaya Bukoba vijijini nalipa shilingi 1,000, wilaya Misenyi nalipa shilingi 2,000, inakuwa shilingi 4,000. Ukitoa hii hela ambayo inakuwa imebaki shilingi 44,000 kwa mafuta inakuwa imebaki shilingi 40,000. 40,000 ukitoa gharama za uendeshaji wa gari, gari yenyewe inatakiwa hata bosi umlazie shilingi kawaida umlazie shilingi 20,000, dereva umlazie achukue shilingi 10,000, I mean 12,000, conductor achukue shilingi 8,000. Ukiangalia sisi Mtukura kuna mrundiko wa magari. Hiyo gari haifanyi kazi kila siku. Tunafanya kazi leo, ukifanya kazi kesho hufanyi kazi. Ukiangalia huo uendeshaji unakuwa kwa mwezi shilingi 20,000. Kwa 20,000 mara 30 inakuwa shilingi 300,000. Inakuwa shilingi 300,000. Ukiangalia 300,000 unatakiwa ulipe gharama za kodi, ratsa, bima. Ukiangalia kwa mwezi, kwa mwaka unakuwa huna chochote. Sisi sio kwamba tuna roho mbaya, tuna nia mbaya na abiria. Sisi tulichokuwa nacho, serikali chonde chonde mtuangalizie hili swala. Sisi sasa kupitia muktadha huo tumeamua kusitisha huduma ili tuangalie serikali na wenyewe kidogo washtuke, waangalie jinsi gani watatusaidia.